Picha haipokee toka asubuhi napiga.
Ah, ilikuwa imezima.
Dada, karibu piga picha basi. Unapiga za sasa hivi papo na hapo unaondoka nayo. Naitwa Yusto Hudson, ni mpiga picha hapa Roundabout Samaki. Tuna muda sasa wa miaka 9 hapa tukifanya kazi. Wateja wetu ni mchanganyiko, wanawake ni kwa wingi na wanaume pia wakiwemo, hata watoto nao ni sehemu yetu. Na tuna misimu ambayo tunatembelewa kama jiji letu la Mwanza lilivyo. Tunapokea wageni kulingana na mikutano inayokuja kwa kanda ya Ziwa, lakini wengine wakija katika mitoko kuanzia hiyo miezi ya 8, 9 mpaka mwisho wa mwaka tunakuwa na wageni wengi kwa jiji la Mwanza. Kwetu sisi tunafurahia, maana ni sehemu yetu ya kazi na kufanya lile pozi la kumshika samaki kana kwamba ni kivutio, na anapoenda mwingine kweli anasema mmefanyaje, mbona nimemshika kweli? Ni kweli anafurahia, na sisi tunajisikia kumfurahisha mteja. Lakini wanasema wateja wenyewe kwamba nikifika Mwanza nikienda kuwaelezea nilikuwa Mwanza hawaelewi. Angalau nikishika samaki nikaenda na picha wanaelewa, au nikipiga na kamera yangu kwenye samaki pale, angalau nikiwaonyesha picha au nikaposti picha inaonekana nimekuwa Mwanza kweli kwenye samaki. Kwa hiyo kimekuwa ni kivutio kikubwa na ni furaha kwa wateja kwamba wanapofika Mwanza sehemu kubwa wanataka waguse kwenye samaki pale na waonyeshe kwamba wamefika Mwanza kwenye samaki.
Mimi naitwa Jires Umela, mwenyeji wa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga kule, lakini hapa Mwanza nipo kikazi na ni mhitimu wa chuo kikuu kutoka pale chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, kwa maana St. Augustine University of Tanzania SAUT. Licha ya kumaliza chuo kikuu, baada ya kuona kwamba masuala ya kazi ni changamoto, nikaamua tu kujiwekeza hapa kwa ajili ya kupiga picha. Fedha ambayo nakuwa naipata hapa inanisaidia katika kukidhi mahitaji yangu mimi binafsi. Masuala kama kodi nalipa mwenyewe, simtegemei mzee Umela tena hivi sasa. Unaona mambo ya bills, maji, kila kitu. Kwa hiyo inanisaidia sana, unaona. Lakini pia kupitia kazi hapa nina uwezo wa kuendesha projekti zangu nyingine ambazo nakuwa nimezipanga katika masuala mazima ya picha, kununua vifaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo faida ni nyingi, siwezi kuzimaliza zote.
Kuwepo kwenye eneo hili la samaki kimenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu maisha yangu yote naangalia hapa, familia yangu yote naisomesha kutoka hapa. Hivyo eneo hili limenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Najisikia vizuri. Naona vizuri kwa sababu inawakilisha mkoa wetu, na ukiangalia kama nani ya Mwanza ina samaki wengi, kwa hiyo kama hivi inawakilisha.
Changamoto eneo lolote lile la kazi huwa hazikosekani. Unajua, mimi wakati nafika hapa mara ya kwanza, kitu ambacho kilinipa changamoto ilikuwa ni namna ya kukabiliana na mazingira, kwamba nimetoka mazingira ambayo hukutani na watu wengi sana, lakini hapo unakutana na kila mtu. Unaona, kwa kidogo ile kwanza ule mfumo wa hapa wa kuwaita wateja na nini ikawa inanipa changamoto sana, kwa sababu mimi nimezoea sana kazi za nategemea nimekaa mtu aje nimhudumie, maisha yaendelee, lakini kwa hapa inabidi wewe mtoa huduma upambane kumuita mteja.
Wengi wanakuja, unawakaribisha, karibu tukupige picha, anakwambia huo ni ushamba, angalia nina simu naweza kupiga picha. Sawa, tunajihami, tunasema kwani hiyo simu yako ulishawahi kualikwa hata kupiga harusi moja? Au wewe ni kameramani au hiyo ulinunua kwa mawasiliano? Anakufoka tu, anakuona wewe ni mshamba, anakuacha. Lakini ukweli ni kwamba ni changamoto kwetu, na hata katika mapato tuliokuwa tukipata kwa kupitia picha yameshuka kiasi kwamba tumekuwa na kipato cha kawaida cha hahe hahe kabisa, sio kama ulivyokuwa una malengo kwamba leo naweza nikaenda nikarudi na 15,000. Hamna, inakuwa ni tofauti. Wakati mwingine unarudi bila kabisa, bila kitu, hata nauli unaomba kwa rafiki unarudi. Na zile za kuposti tunapiga hapa, zile photoshoot. Karibu basi.